La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni Padri Stefano Matui, mkurugenzi wa kituo chetu cha Mtakatifu Dominiko hapa Nyakahoja. Siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 10, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha kufanya hafla yetu ya chakula cha asili awamu ya pili. Kwa kweli kama mnavyoona ni hafla ambayo imependeza. Ni hafla imekuwa na vyakula vya tofauti, na siku ya leo tumepata watu wengi sana, zaidi ya watu 120 ambao wameweza kufika katika tukio hili, na bado wengine wanazidi kufika.
Kwa majina yangu naitwa Arafa Sarumbo, kabila langu mimi ni Mpare. Leo nimefurahi, nashukuru sana uongozi wa Nyakahoja kwa kutuletea chakula cha asili. Leo nimefurahi, nimekula makande asili yangu. Nashukuru sana, asante sana. Mpange na siku nyingine tena tuje tuenjoy zaidi.
Mimi ni mwenyeji wa Uganda. Chakula cha asili ni kizuri. Nyona alebaho entura. Entura na, ya mtazirya. Kwa Kiswahili sijui entura mnaziita nini. Then hiyo ni chakula cha asili kizuri. Chakula cha asili kingine nilikuta hapa nsenene. Grasshopper. Nsenene ni nzuri, ni tamu. Then chakula cha asili kingine nilikuta hapa mlokonyi. Chakula cha asili kingine nilikuwa nakula mahindi. Mahindi hapa nakula kuku, nyama ya kuku. Hapa nakula mahindi. Chakula cha asili hicho ni kizuri. Sasa kuku inakula mahindi kupata afya nzuri. Sasa kama nakula kuku na hapa nakula mahindi, nakuwa na afya nzuri zaidi. So naomba Mairafu nimpigie makofi na hii meza tumshukuru kwa kutuleta hapa kwa chakula cha asili.
Kila kitu kilikuwa kimepangiliwa vizuri. Kwa kweli chakula cha hapa ni kizuri, ni siku ya kuenjoy, ni siku ya kufurahia chakula cha asili, kwa maana ya kule tulikozaliwa, vyakula vyote vya makabila ya kanda ya Ziwa vinakuwepo hapa, na kila mmoja anachagua kile ambacho amekizoea na ambacho anakitamani.
Wali. Mahindi.
Mimi naitwa Padri George Nzungu, mwenyekiti wa bodi wa kituo hiki. Nimefurahi sana leo kupata nafasi hii kuongea kidogo kuhusu kituo chetu na hasa ili swala la chakula cha kiasili. Kituo chetu kimebuni chakula cha asili. Lengo la kwanza ni kuwaunganisha Watanzania ambao tumeumbwa na makabila tofauti tofauti, kuwarudisha watu katika uasilia. Mara nyingi tuna vyakula vya aina mbalimbali, lakini hapo unapata chakula cha kwenu. Wachaga wanapata chakula cha kwao, Wasukuma wanapata cha kwao, na makabila mbalimbali yana vyakula vyote vinapatikana katika hii chakula cha Kiswahili. Lakini kwa kweli lengo ni kutuunganisha kama Watanzania ambao tumejenga katika misingi ya umoja, mshikamano, bila kubaguana kwa ukabila, dini au kwa kitu chochote. Kwa sababu tunavipoteza sasa. Kwa hiyo tunataka kurudisha, kutunza asili yetu, watoto wetu wajue kwamba wazazi, mababu zao walikuwa wanakula nini. Kuna vyakula vya Bukoba, viazi vikuu, na mambo mbalimbali. Kwa hiyo lengo ndio hilo, nawakaribisha sana. Tukimaliza hii tunakuja awamu nyingine, na gharama yetu sio kubwa, 30,000.